Tunasema hii VAR imefichwa wapi? Mbona kama siri? Nikasema ile baadaye nikaja nikaangalia VAR ya hadharani sasa ya EPL. Na haijatoa red card. Mtu alitaka kuvunjwa mguu. Sasa yale yale. Hawa pia ambao wako kwenye VAR ni wanadamu. Mac Allister alikuwa anavunjwa mguu.
Mimi nishawahi kusema kwamba VAR haina shida, wanaoitumia
Ndio.
Yes.
kuisaidia ndio kwenye kutafsiri. Yaani unajua VAR ni tofauti na goal line technology, tofauti pia na semi automated ya offside, kwa sababu zile yani ni computers moja kwa moja, yani kama goal line technology, yani mwamuzi hata aonge. Na ndio maana goal line technology ukuti wachezaji wanabisha, kwa sababu ni mwamuzi tu anambia jamani, imeblink huku, sauti imetoka, sasa nifanyeje?
Tayari vibration.
Yani pamoja na semi automated wachezaji huwa hawabishi pia, kwa sababu wanaambiwa yani oya, hiyo yani hakuna hata mwamuzi kule aliongea, imejichora kabisa, imekupata. Kwa ile ambayo inategemea mtu sasa tafsiri, na ndio maana mule kwenye kile chumba wako zaidi ya mmoja, kwa wanakuwa wanajadiliana, oya, hapa unaonaje, hapa unaona, hata kuchora ule mstari wa offside huwa pia wanajadiliana, oya, huyu mguu wake uko wapi, uko wapi, leta engo hii, leta engo hii ya picha, leta engo hii. Kwa hiyo yani unaona ni jinsi gani kwamba kinachohusisha yani binadamu nao waanze kutafsiri ni sawasawa tu, yani umemchukua mwamuzi umempeleka chumba cha VAR, ndio yale yale tu, kwa sababu hata wale maana yake pale umemwambia hakuna penalty hapo kwa Ateba. Kwa sasa mwamuzi afanyaje? Ndio kashaambiwa hakuna penalty, kwa ataenda kwa unless otherwise, kwa sababu hata wale wanaosema kwamba inabidi umshinikize mwamuzi, I mean, uwezi, kwa sababu yeye atashinikizwa na wale waliokuwa kule tu, sio wachezaji. Nimeona watu wengi sana wanaandika yani, bwana wachezaji walitakiwa wafanye hivi wafanye hivi. Mwamuzi unajua ukimfuata pale yeye anachokuambia, anakunyoshea hivi mkono kama wa subiri, afu anakuambia nasikiliza huku. Kwa hata ufanyeje, labda umpige ngumi, lakini atakwambia mimi huku nasikiliza. Kwa atakapoenda pale anaenda labda hivyo mnavyoweka pressure, sio mnaweka pressure kwa mwamuzi. Labda hiyo waliokuwa chumba cha VAR wana mbona mwamuzi wetu anawekewa pressure? Bobwe nenda kaangalie. Hiyo pressure ya wachezaji imezidi. Lakini sio yeye awaambie jamani huku nawekewa pressure naomba niangalie mwenyewe. Yeye cha kwanza as the protocol anawasikiliza wale waliokuwepo kule. Kwa wale wakimwambia bwana hapo kuna namna, nenda kaangalie na mwenyewe kujiridhisha. Sisi bado kuna gray area hapa, kuna eneo kama ni la kijivu hatuoni vizuri, nenda naye kajiridhisha. Lakini wakimwambia go ahead, endelea, anaendelea kwa sababu ndivyo ilivyo na hataweza kuhukumiwa kwa sababu ndio protocol za VAR zilivyo. Ukiambiwa kule walikopo kwenye chumba endelea, unaendelea na mchezo, lakini kiuhalisia kabisa that's a penalty kwangu mimi. Yaani hakuna sehemu ambayo nitakaa nitasema sio penalty.
Clear penalty.
Ni kama vile wanavyosema kwa Shamu. Yaani kuna muda imetokea vile unajua hata mshabiki wa Simba anashika kichwani anaona mama yangu.
Ikienda VAR penati.
Mwamuzi atafunika. Kwa hiyo na nafikiri ni matukio ambayo kwa bahati mbaya sana wanaohusika kwenye kutafsiri sio teknolojia yote 100%. Ni kuna watu ambao wako pale wanaangalia, wana view yale matukio, wanaona okay, hii sio penalty, hii penalty. Na kuna matukio ambayo unaona kabisa sio penalty na mwamuzi anaenda anafunika penalty. Licha ya kwamba tena sasa yaani unakuta mwamuzi amepelekwa mpaka kwenye screen ya pembeni ile review side, nenda kaangalie, ataliangalia ile tukio na bado atajiridhisha penalty. Na unaona sasa hii penalty ya namna gani na bado unajiridhisha penalty. Kwa hiyo mwisho wa siku ni tafsiri za waamuzi ambao huwa zinawaumiza watu, kwa sababu kwa bahati mbaya sana hairudi tena ile, yaani kwamba tafsiri ndio ishatoka ile, lakini it's a penalty.
Toka hiyo.